Nilikufahamisha kuhusiana na kamati ya ufundi lakini pia kamati ya usajili ya Yanga ambayo nilikwambia waliketi ama walikutana na kuweza kujadili baadhi ya mambo ambayo waliona kwamba anatakiwa kuweza kufanyiwa kazi, na ripoti imetoka na ninayo hapa ripoti ambayo imeweza kuweza kutolewa na kamati hiyo ya ufundi ya klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na mambo yote ikiwa masuala ya usajili ambayo ndiyo gumzo kwa hivi sasa ama tunaelekea huko, na amenukuliwa mwenyekiti wa kamati hiyo ya kamati ya ufundi na kusema kwamba wanayanga wasiwe na wasiwasi. Sasa mambo yakoje ama kipi ambacho wamekijadili na ni yapi ambayo wameweza kuweza kuyapitisha, vyote nitakufahamisha hapa. Karibu sana uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kama ambavyo anafanya Petro Mwalongo, mwanafamilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up kwa kila mmoja ambaye tayari alishakwisha kuweza kusubscribe na taarifa hizi na kufikia popote pale ulipo. Twitter, Instagram, Voice Kitaa TV unaweza kutufollow, lakini mimi unaweza kunifollow kwenye Instagram pamoja na Twitter kwenye ukurasa wangu binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Siku chache sana zimepita tangu nilivyoweza kukufahamisha kuhusiana na kamati ya usajili lakini pia kamati ya ufundi ya klabu ya soka ya Yanga ambayo waliweza kuweza kukutana juma lililopita kwa ajili ya kuweza kujadili masuala mbalimbali, lakini pia walikutana kwa ajili ya kuweza kufanya tathmini ya mambo yote ambayo yameweza kuweza kujitokeza kwa msimu huu ambao unaelekea ukingoni, lakini pia kuweza kujadili kuhusiana na masuala ya usajili na kipi ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya, na pia ilikuwa ni kuweza kupitia ripoti zote za mambo yote ambayo yameweza kuweza kufanyika kwa msimu huu. Mrejesho mdogo ambao nimeweza kuweza kurejeshewa ama kile ambacho nimeweza kuweza kupatiwa hapa ni kwamba kamati hiyo ya ufundi ya klabu ya Yanga ni kweli imepitia mapendekezo ya usajili na ripoti ya msimu mzima na kutoa mapendekezo kwa kamati ya utendaji juu ya masuala mbalimbali ya ufundi. Elewa vizuri hapo kwamba kamati ya ufundi ya klabu hiyo imekwisha kuweza kupitia mapendekezo yote ya usajili lakini pia ripoti ya msimu mzima, na wao wamekwisha kuweza kutoa mapendekezo kwa kamati ya utendaji juu ya masuala yote mbalimbali ikiwa masuala ya ufundi. Kwa hiyo jambo limetoka sehemu hii na limeelekezwa sehemu nyingine kwa ajili ya utekelezaji, ambapo kwenye kamati hiyo ambayo mwenyekiti wake ni Bwana Dominic Albinus ameweka wazi na kusema kuhusu usajili hadi sasa mambo yako vizuri. Kuhusu usajili hadi sasa mambo yako vizuri, kwani mapendekezo yote na mambo yote mazuri kulingana na mahitaji yamefanyiwa kazi kwa ajili ya msimu ujao. Kuhusu usajili hadi sasa mambo yako vizuri, kwani mapendekezo yote kulingana na mahitaji yamefanyiwa kazi kwa ajili ya msimu ujao. Akaendelea kusema hivi, wanayanga wasiwe na wasiwasi kuhusu usajili, tuko vizuri na niwahakikishie kila aliyekuwa kwenye malengo yetu atapatikana. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuweka wazi mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Bwana Dominic Albinus ambaye amezungumzia kuhusiana na ripoti na kile ambacho wameweza kuweza kukijadili ama kile ambacho kimeweza kuweza kujadiliwa, lakini pia ameweka wazi na kuongeza, pamoja na kujadili usajili pia Wamejadili program za timu ikiwemo pia timu za vijana za Yanga, lakini pia wamejadili pia kuhusiana na timu ya wanawake, nazungumzia Yanga Princess, na kushauri pia mambo ya msingi ili kuweza kuboresha timu hizo kwa ajili ya msimu ujao. Hiyo ndio mrejesho wa kile ambacho niliweza kukufahamisha kuhusiana na kikao ambacho kiliweza kuweza kukutanisha viongozi mbalimbali wa Yanga, lakini ilikuwa ni kikao ambacho kimeitishwa na kamati ya ufundi ya klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kupitia ripoti na mambo mbalimbali ambayo yameweza kuweza kufanyika kwa msimu huu na pia kuweza kuona kitu gani ambacho wakifanye sasa, kwa sababu msimu ndio huo unayeyuka sasa, ama msimu unaelekea kuweza kumalizika. Hivyo ni muhimu kuweza kufanya tathmini ya pale ambapo wamefikia hivi sasa, lakini pia kule ambako wametokea na kuweza kuona ni kipi ambacho wanaweza kuweza kukifanya. Yanga ambayo imekwepo kwenye mchakato wa kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuboresha kikosi hicho ili kuwa tishio zaidi kwa msimu ujao, na nyota mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa pia kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu, huku wengine wakiwa kwenye hatihati ya kuweza kutemwa na Yanga ama kuweza kuachwa na kikosi hicho. Hiyo yote ikiwa ni lengo ni moja tu, kwamba kikosi ambacho wanakihitaji ni kikosi ambacho kitakuwa kina nguvu zaidi kwa msimu ujao, ama kikosi ambacho wao wanasema kwamba kinatakiwa kwanza kiweze kutoa ushindani kuanzia ndani mpaka nje. Yani kuanzia ndani maana yake ni kwamba wachezaji wenyewe kwa wenyewe, lakini pia nje maana yake ni kwamba kwenye mashindano ambayo Yanga watakuwa wakiyacheza ama yale ambayo mashindano Yanga watapata nafasi ya kuweza kushiriki kwa msimu ujao. Na kama ambavyo tunafahamu kwa hivi sasa ligi kuu ndo hivyo inaelekea ukingoni kuweza kumalizika, na Yanga tayari wameshakamilisha ratiba ya michezo yote kwa hapa jijini Dar es Salaam, na nafikiri imebaki michezo miwili ya Yanga ambayo wamebakiwa nayo, na michezo yote hiyo watakwenda kuicheza mikoani, ama Yanga watasafiri, wana mchezo nafikiri dhidi ya Mtibwa Sugar, ambao Mtibwa Sugar wako dhaifu ile hali, na Mtibwa Sugar atakuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Lengo lao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Hayo ndio malengo sasa walionayo kwa hivi sasa Yanga pamoja na benchi zima la ufundi kupitia kwa kocha mkuu Luki Mele ambaye bado ana kumbukumbu vizuri na kile kipigo cha mabao 4-1 ambacho alikipata kutoka kwa watani wao wanawazungumzia Simba, na mwenyewe akakiri wazi kabisa kwamba kipigo ambacho walikipata kimeweza kuweza kuwapa taswira halisi ya kipi ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya msimu ujao, lakini pia kuweza kutumia vyema dirisha kubwa la usajili. Na alinukuliwa Luki na kusema kwamba tunapaswa kuwa makini kwenye usajili, tunapaswa kuwa makini kwenye usajili. Nazungumza na viongozi lakini pia ipo mikakati mikubwa na mikakati mizuri ya usajili, lakini pia wapo wachezaji wazuri ambao hawa nimewapendekeza na tunapaswa kuwa nao na msimu ujao, na tutazungumza tena ama tutazungumzia baada ya ligi itakavyokuwa imeweza kuweza kumalizika, na hatupaswi kuweza kurudia makosa. Ndiyo kauli ya Luki ML. Taarifa ambayo nakupa ni kwamba tarehe 1 ya mwezi ujao, yani mwezi wa 8, ndiyo siku rasmi ambayo dirisha kubwa la usajili litafunguliwa, kwa maana ya kwamba ni siku 30, kwa sababu litafungwa tena siku ya tarehe 31 ya mwezi huo huo Wa 8 na kwa ajili ya kuweza kuhakikisha, na wana imani kwamba timu itakuwa imeshakwisha kuweza kumaliza ama atakuwa ameshakwisha kuweza kufanya mipango yote vizuri zaidi. Feliciani na Mkina, nikupe tu taarifa ni kwamba unapoyaandika maoni yako zingatia sana kanuni pamoja na taratibu ambazo tumeweza kuweza kujiwekea, si vinginevyo. Andika maoni kulingana na taarifa ilivyo na si vinginevyo. Ukiona kama huwezi kuandika maoni yako, basi jaribu kutumia hata lugha nzuri ambayo inaweza kuweza kueleweka na watu wengine, kwa sababu ukiandika lugha za matusi na lugha nyingine, lugha za kejeli pia, hata watu wengine ambao watayasoma maoni yako pia wanaweza kawa wakikupatia picha ya tofauti. Lakini pia asante na big up sana kwa Edison Isangi, lakini pia big up kwa Petro Mwa Longo na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Mimi nikutakia wakati mwema, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.